Tambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Karibu binti na mama Afrika. Jitambue, leo tuko kwenye jambo lenyewe. Kama mnavyofahamu, shirika letu hili la Umoja wa Wakuu wa Jadi wa Afrika, leo ndio tumekutana sasa kwa mara ya kwanza na mkusanyiko mkubwa wa wakuu wa jadi, machifu wakubwa wa jadi katika mkoa wa Mbeya wamekusanyika leo. Kwa hivyo tunataka mjue haya ni wakina nani. Tutaanza na mmoja mmoja. Tunaye haya hapa, huyu ni queen huyu Malkia. Tunaomba mama ujieleze hapo hapo, utuambie hapa tuko wapi, alafu tunafanya nini na hapa ni wapi,
Naanzia na jina au?
ya vyovyote.
Mimi kwa jina naitwa Ezerina Mpoli, ni chifu wa Bonde la Usongwe. Nikiwa na ukusanyiko wa hawa watu, tunaombea maovu yaliyokuwepo katika kijiji chetu cha Mbalizi au tarafa yetu au wilaya yetu.
Ndio, ndio, ndio.
Tunaombea ajali, tunaombea korona, tunaombea wanaoua watu, tunaombea wanaobaka watoto, sisi tukiwa ni machifu.
Ndio. Ndio.
Tunaombea wachawi pia wasifanye mambo ya uovu
Kwa ile roho hiyo ya ajali, roho ya yule gonjwa la corona, na wale watu umesema kuna watu wanabaka.
Kuna watu wanaua wenzao, wanachukua roho zao, sijui wanafikiri ni utajiri.
Ndio.
Tunaombea wote hao wanaonyang'anya bodaboda za wenzao, na ajali zimezidi mno, ndio tunazoombea.
Aha. Ndio.
Na tunaombea na madereva kwamba wawe imara sana katika barabarani.
Kazi kubwa sana hii. Hivi kwa haraka tunaweza tukasema tuko wangapi hapa?
Tuko wengi sana.
Tunaposema kila siku, mnanifuatilia sana kwenye mitandao kwamba tunataka haya mambo. Hawa wanasaidia serikali kwa sababu mapolisi wapo, lakini mambo yanaendelea. Ya? Wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wapo, afisa ustawi wa jamii wapo, lakini tumetambua kwamba na nyinyi mnatambua kwamba nguvu za machifu, nguvu za wazee wa mila zina nguvu, Mungu anawasikia. Kwa hiyo mkasema lazima tufanye. Ni nzuri sana. Kwa kweli mimi nawapongezeni sana wote ambao tuko hapa, mmejua kwamba Mungu anawatambua. Kwa sababu utasema nyinyi hamchaguliwi kwa kura. Nyinyi Mungu anawateua. Na mnarithiana. Na umesema vizuri. Nyinyi hamna chama hapa. Kwa hivyo serikali naimiza siku zote wanaomba kwamba Mheshimiwa Bashungwa, waziri unayehusika na mambo ya utamaduni na mila na sanaa na michezo, wewe kabisa hii ndio dhamana. Hawa watu wamefanya jambo jema. Sasa tunachoomba, lazima watakuwa na maombi mbalimbali, tutawahoji japo wawili watatu hapa kwamba kuna mambo ambayo kwa mwanzo nimeongea na wewe kidogo ukasema kuna changamoto. Kwa hiyo wewe ndio mwenyeji hapa mama, si ndio? Sasa wewe ni wa sehemu gani?
Ya mjini.
Jina lako kwanza?
Mimi naitwa Rocket Masoko Mwanshinga.
Rocket Masoko
Mwanshinga.
Mwanshinga, ndio.
Mimi ni chifu
Ndio. Wa eneo gani?
wa Mbeya jiji na Mbeya vijijini.
Mbeya jiji na vijijini, ndio. Sawa.
Kwanza nakuelekeza kwamba kazi za machifu, hata hiyo umetukuta hapa tunahangaika.
Ndio.
Kazi za machifu, tuna kazi nyingi sana.
Ndio.
Mambo mengi tunayokemea, maovu yote ya aina yote tunakemea ili jamii iishi vizuri.
Ndio. Ndio.
Mpaka sasa hivi kwa bahati nzuri au kwa bahati nzuri umetukuta hapa.
Ndio.
Unajua sisi machifu tunashirikiana. Hapa tuko machifu wa sehemu labda hata 20.
Nimeona kabisa.
Hapa hatukosi kwamba tuko 120.
Nafurahisha. Ndio.
Kwa hiyo umoja wetu wa machifu popote pale tunaposikia kwamba kuna janga limesha kwenda, tunajumuika wote ili twende tukakemea pale.
Wote. Safi.
Kwa sababu binadamu wamezaliwa lakini wana mambo mengi sana. Kwa mfano kama hizi ajali za gari, magari yanaua watu siku hadi siku, watu 20, 15, 30, vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Hizi gari hazikutengenezwa kwa kuua watu, zilitengenezwa kwa kutupa sisi msaada usafiri, mizigo yako na nini.
Ndio usafiri, yes, wawe pesa.
Sasa kuna watu wanapitia njia hizo za kugeuza, baadaye ya kufanya hivyo wanaanza kutumia mambo yao ya ushirikina, wanaingiza Kwenda kuua watu wanyonye damu.
Ndio.
Hiyo ndio ipo.
Okay.
Sasa sisi machifu tunakemea, maana hawa watu wanakuja kwa giza. Huwezi kuwaona, huwezi kumtumia polisi kwamba nenda kamkamata. Haoni, Hamuoni, lakini machifu ndani ya ardhi yetu.
Polisi hamuoni.
Machifu sisi wote tunakemea vitu kama hivi. Watoto wa sasa hivi wanageuza machifu ndio wachawi. Kumbe machifu ndio wanalinda.
Ndio wanalizuia.
Wanalindwa wa hao watu wote.
Safi sana.
Kwa sababu sisi tumepewa na Mungu. Sisi hatuchaguliwi.
Ndio.
Na tunakwenda kiukoo. Miaka na miaka sisi mpaka tunabadili uchifu, mpaka huyu ni mwanamke amebadili uchifu miaka na miaka, na kufa huyu anabadili huyu. Sio kama chama.
Ndio.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, na tunaomba, na ndio maana tunapigania kwamba katiba, serikali yetu imetubana sana kwenye katiba.
Ndio.
Hatupo. Hii yote sisi tunajitegemea.
Mnajitolea wenyewe.
Tunajitolea wenyewe kwamba tusaidiane na serikali.
Ndio.
Baadaye kama itawezekana.
Ndio.
Na tuna madai yetu kwamba tuwemo katika katiba na sisi watuwekee sehemu yetu. Tunajulikana. Sisi tuna mambo mengi. Misitu tunajuta. Misitu yanapukutika.
Ndio.
Mvua tutapata wapi? Miti sisi machifu tunayalinda sana.
Nguo nyekundu hatukutaki hapa.
Ndio.
Vyanzo vya maji vyote na kutokea maji na nini, jamani, hapa mnapiga kelele, mnaingia humu. Unasikia?
Ndio.
Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vingi. Sasa ukikata mtu, sisi tunachukia. Ukimkataza mtu anasema mimi nimepewa kibali na serikali.
Ndio.
Sisi hatuna nguvu, hatuwezi kugombana na serikali. Na tunaomba kwamba serikali itujue, tusaidiane, tuziwie miti kukatwa.
Kukatwa.
Na sisi tuna uwezo wa kuziwia miti.
Sababu mna nguvu zenu za asili.
Nguvu zetu sisi za asili. Na misitu yetu tunayoabudu haiingilii na mtu wala nini. Na ukiingia mle unakwama humo. Kuna walinzi mle wewe huwaoni.
Ndio.
Na miti yetu hayakatwi hata siku moja.
Kwa serikali ikirasimisha vizuri,
ikitulazimisha. Na niliomba mimi kwamba hawa watu wa misitu tuwe pamoja nao.
ndio
Kila chifu pana misitu. Alipokuwa chifu Yupo.
lazima kuna msitu.
Watuwe pamoja, tulinde wote. Wataona misitu yatashamiri.
Oh, jambo zuri sana. Jambo zuri sana. Kwa hiyo tunajua Mheshimiwa Bashungwa hapa anapata ujumbe, na mimi nilifuatilia wakati bado waziri Mheshimiwa Mwakyembe tulipita kwenye uongozi kama unavyosema, tunajua kwamba na uongozi wa Umoja wa Machifu Tanzania. Tumefuatilia tukakuta mliwahi kutengeneza, wizara ikasema haya tunataka kurekebisha, kuweka rasimu mpya ya utamaduni. Kwa hiyo mkafanya mikutano mbalimbali ikapelekwa huko, lakini mpaka leo bado haija ya. Sasa kwa hiyo mna maana Mheshimiwa Bashungwa sasa ambaye ameshika kijiti amejua, atakuwa amejua kwamba hili jambo lipo, lakini najua na yeye ni mfuatiliaji, atakuwa analijua hili, aone kwamba tunachotaka ni kuhakikisha kwanza hata na umma utambue kwamba nyinyi kama ulivyosema watu wanawahusisha na wachawi, kumbe nyinyi ndio wadhibiti. Kwa hiyo ni vizuri elimu waruhusu kwamba itoke. Ya, kwa hivyo ni jambo zuri sana, na kwanza tunawatakia baraka za Mungu kwamba nyinyi hamkati tamaa, mnajua serikali haijawashika mkono sana, lakini uzuri ni kwamba inatambua mpo, na inatambua mpo, ndio maana kama hivyo wameruhusu hapa, mko barabarani tunafanya hili jambo. Kwa hivyo mimi najua litafanikiwa, kwa sababu hata mimi ni mfuatiliaji sana wa mambo haya, kwamba tumetembea kwa machifu wengine, lakini nimefurahi umoja wenu wa mkoa. Ya kabisa, sijawahi kuona tukio hili la mkoa, machifu wote mnafanya kwa ajili ya sehemu moja ambayo imeleta shida, mnasema tutakwenda.
Kwa tunachoomba hapa, hao watu wanaozulika na magari wanayokufa sio watu wa serikali tu, ni watu wetu.
Nakemea. Kwa hiyo ndio Ni sawa kweli.
Na sisi machifu tunauma. Kwa nini jamii wanakufa?
Ndio.
Na serikali naye inapiga kelele. Ndio maana wameweka matrafiki. Sasa trafiki vitu vingine hawezi
kuzuia, sawa.
Tunasaidiana na trafiki. Yeye afanye sheria zake za trafiki
na nyinyi mpewe nafasi yenu mdhibiti.
Tudhibiti wale wanakwenda kimaujizajiza.
Ndio. Safi sana.
Kwa hiyo serikali tuna sisi katika mkoa wetu wa Mbeya.
Ndio.
Viongozi wetu mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, RPC, tuko pamoja.
Safi.
Na ndio maana tunafanya kazi yote kwa niaba ya RPC.
Okay.
Ametuomba kwamba machifu na waomba mkaombe. Na tunaomba kwamba hatuna uchoyo kwamba ni nani. Dini yoyote, awe Muislamu, Na yaombe. Au awe Mkristo na yaombe. Tukiomba ombi la pamoja, Mungu mkilia kwa pamoja wote, huwa anawasikia.
Ya. Kwa kweli ni nzuri sana. Ya. Lakini na mimi kwa ujuzi wangu najua Mungu hasa nyinyi, kwa sababu anajua nyinyi ndio kawaweka. Ya. Kwa hivyo nimefurahi kwamba mmetambua nafasi yenu kabisa. Wacha makanisani waombe, msikitini, lakini nyinyi mnasema tunajua sisi nafasi yetu ya uchifu. Ndio. Kwa hivyo ni vizuri sana. Kwa hiyo naomba wewe ndio mwenyeji, chagulia angalau hata mtu mwingine mmoja wawili, asalimie tu watazamaji, aseme anatokea wapi, vizuri tujue kwamba tulijumuika hapa. Ndio. Tuambie jina lako kwa ufupi na unatokea
Kwa jina naitwa Adam Yusuf Mwanzweba.
Mwanzweba.
Ni chifu wa kijiji cha Horongo, kata ya Igare.
Wewe ni chifu wa Horongo, kata Igare.
Lakini lengo zima la kuja mpaka hapa kukusanyika wote ni kuondoa uchafu au kuombea uchafu ambao gari zinazidi kuua watu vibaya mno.
Uondoke.
Lakini ikijulikana tu kwamba kuna watu wengine wanatumia kuangusha magari ili wapate damu ili waendelee kuwa matajiri. Sasa hilo sisi hatulitaki.
Yeah.
Ndio tunasema Mungu tusaidie, ulituweka na sisi lazima tukemee haya ambayo yapo hapa.
Tunafanya kazi yetu. Safi sana.
Kwa hiyo tunashukuru sana na bado tunaendelea na haya. Hivi sasa tupo hapa, lakini bado tena tuna safari tena ya kwenda sehemu nyingine kwenda kuombea huko mlimani kidogo wetu hapa.
Ndio. Sawa. Kwa hiyo mnajua, sawa. Mnakwenda mlimani.
Kwa mimi
Sawa.
nashukuru sana kwa kuja kwenu, lakini zaidi tunaomba tu kwamba utufikishie taarifa zetu huko, watuone, watufahamu kwamba shida zote za huku chini basi ni sisi pamoja na serikali yetu.
Sawa, ni vizuri sana. Zinafika. Ndio. Nyinyi. Ndio.
Sisi tuko Mbeya vijijini, lakini bado tunaambatana na wenye viti wa vijiji kwa mambo yote yanayotakiwa.
Ya. Ndio, ndio. Sawa.
Mwenyekiti anatuelewa na sisi tunamuelewa mwenyekiti.
Ya.
Ndio maana hata serikali yetu imetuomba kwamba tufanye haya.
Sawa. Tena mimi huwa napendekeza kwamba hata kwenye mabaraza ya madiwani natakiwa nyinyi mchague wawakilishi wao wanaingia mle.
Kwa ninaamini haya
Na wanapotunga sheria na mambo, nyinyi ndio wenye nchi.
sawa sawa. Kwa hiyo sasa utufikishie na hayo hayo.
Zinafika, zinafika.
Lakini kuna jambo lingine ambalo mimi naambia hii Tanzania yetu namna gani?
Ndio.
Ukienda Malawi, ukienda Zambia, machifu kwa sifa zingine wanaambia machifu, bwana lazima mumwaelewe, hata kichache kwa mwezi wanawapata, wanawapa.
Aha. Ndio. Ndio. Wanawapa posho kwa sababu mnafanya kazi pia.
Kuna kaposho.
Sawa.
Sasa sisi kwa kweli Tanzania yetu hii sijasikia kwamba sijui mkoa gani wanawapa posho. Kwa mimi naomba hilo kwamba kwa kazi tunazofanya hizi lazima watufikirie kama wanavyotuelewa na watuelewe kwa ujumla.
Yeah. Safi safi. Kabisa kabisa. Ndio, ndio kabisa.
Naomba hilo kwamba Mungu
Hilo litafika, hilo litafika. Sisi tumejitolea kuifanya hii kazi ya, ili jamii ijue. Ya.
na uone huyu ni mzee wetu na wengine wapo wazee wetu na machifu hapa, lakini bado wameacha shughuli zao, lengo tukatafute amani.
Ndio. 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 Kabisa, za uzalishaji mali. Unaona eh?
Ndio maana sasa tupo hapa tumetengeneza, tumemuomba Mungu, tumewaomba wazimu wetu kwamba mtusaidie.
Ndio. Kwa sababu najua ingekuwa serikali wangelipwa posho ya kila siku ya kujikimu.
Yeah. Sawa sawa.
Hata nauli.
Sasa sisi tumeshajitolea tena, tunarudi tu hivi hivi tena.
Ya. Kwa kweli ni jambo kubwa mmefanya.
Kondo hivyo.
Jambo kubwa mmefanya.
Mimi niseme tu asante kwa kutuona vile vile.
Ya, tunashukuru sana sana.
Mungu tu akubariki na wewe uko unakokwenda.
Ndio, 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 sawa. Sasa mwenyeji wetu kuna moja hatujalisema hivi kwa kuhitimisha kipindi chetu kizuri hiki, kama unaona hili halijasemwa basi nafasi yako.
Tunaomba sasa Tanzania yetu haya maradhi yanayokuja ya corona, yaani tumeanza kuziba midomo pasipo sababu, tunaomba nalo litokomee.
Ya corona ndio. Itokomee kabisa.
Litokomee kabisa kwa maombi tunayoomba.
Ya. Ya. Kwa hiyo Tanzania itangazwe kwamba corona imekwisha.
Corona itahatutaki
Baada ya machifu wote wa Mbeya kukusanyika mkafanya tambiko kubwa safi.
sisi tunaomba corona pia. Mheshimiwa tusikilize huko Samia Suluhu Hassan kwamba sisi machifu wa mkoa wa Mbeya tunaomba corona itokomee, tusivae barakoa, inatuziba pumzi.
Asante. Ni msikivu sana mama. Anajua. Yes. Mmefanya maombi makubwa hiyo tokomee. Ndio, ndio.
Wengine ni wagonjwa wa vifua, ukivaa barakoa ile basi utakuwa umejiasiri.
Safi kabisa. Yeah. Sawa.
Tunaomba sana kwamba na sisi corona isiwepo Tanzania yetu, irudi huko huko ilikotokea.
Ipotee. Asante sana. Ilikotokea huko. Sawa. Na ndio inafanya hata mtu akiroga ukienda kwa mtu anasema huyo aliyeleta hili ilimrudie yeye. Safi kabisa. Asanteni sana, hongereni sana kwa kazi. Yes, kabisa. Mimi napiga makofi kabisa na mashangilia. Ndio, ndio. Mungu azidi kutubariki. Mbeya iwe juu. Kwa machifu wa Mbeya wote juu. Oh yes, asante sana. Nitamuomba chifu wetu hapa aniambie huyu kiongozi ni nani kabla sijaanza kumhoji. Ndio.
Nimesimama na mtendaji wangu wa kijiji.
Okay.
Ndio.
Sawa.
Ni wa kata ya Utengule Usongwe.
Sawa.
Mtendaji wangu.
Ndio.
Ambaye tuko pamoja hapa Mbalizi.
Nimefurahi sana kuona mtendaji.
Asante.
Naomba ujitambulishe kwa jina ili watazamaji wetu wakufahamu.
Kabla sijajitambulisha, kwanza ni washukuru machifu waliofika ndani ya kitongoji chetu cha Mbalizi.
Ndio. Ndio.
Kwa jina naitwa Malongo Sumuni Towanga.
Ndio.
Afisa mtendaji Mbalizi. Kama alivyonitambulisha chifu.
Safi kabisa.
Nashukuru sana mtangazaji.
Ndio.
Kwa sisi tulivyopata taarifa kwa chifu wetu wa bonde hili Mpoli kwamba kuna ujio wa machifu kwa ajili ya kuombea mambo mabaya, yani mambo mabaya ambayo hayahitajiki kwa jamii.
Ndio. Yeah. Yaondoshwe.
Kwa mfano, kunatokea ajali hapa, kunatokea majambazi, kuna wengine wanachinja watu, lakini chifu kushirikiana na chifu wa mkoa, naona machifu wote wako hapa.
Ndio.
Wamekuja kwa ajili ya kutuombea. Mimi nawashukuru sana tena sana kama kiongozi wa serikali ya Mbalizi hapa.
Safi sana. Ndio.
Naomba sana waendelee kutuombea.
Ndio.
Na maombi yao kwa wananchi baada ya kuona kwamba chifu ametoka hapa na wenzake wote mpaka amefika karibu na benki kijiji hiki chote cha Mbalizi, wananchi wanamshukuru sana chifu.
Ndio, ndio.
Chifu wanaomba uendelee kwa maombi hayo.
Ndio.
Wote waliofika hapa tunawakaribisha sana kwa maombi mlioyafanya hapa leo.
Ndio. Ndio.
Tunafikiri Mungu anaweza akatusaidia.
Ndio.
Kwa kuongea na wazee hawa, wana miujiza mingi, wana maombi, sio wachawi, ila wana maombi.
Safi. Yes.
Ya maombi yao yanakubalika.
Na ndio ya asili haya.
Wanaongoza jamii, wanaongoza jamii sehemu zao mbalimbali walikotoka. Karibuni sana Mbalizi.
Safi.
Asanteni.
Yes. Asante sana. Ya. Na kwa faida yako kwa sababu ulikuwa haupo, mimi ni Prince Katega wa pili, na mimi ni mwana wa ufalme wa huko Kagera na ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Tunataka Waafrika wabadilike fikra zao ili watambue mambo haya, na hili hasa sisi kwenye shirika letu la Umoja wa Wakuu wa Jadi wa Afrika ndio hasa tunalopambania, najitambue Afrika kwamba watambue. Sasa hapa kwa kutizama hapa wataona kwamba kweli haya mambo yapo, kwa sababu jamani, hivi wewe Prince Katega haya mambo si yalishaisha, kwamba mambo yapo, na tunafurahi kwamba wewe ni mtendaji wa serikali na umeungana nao. Kwa hiyo ni jambo jema sana, na kwa kupitia wewe tunataka watazamaji wa mikoa yote ya Tanzania na wale wasema Kiswahili kwamba muhakikishe watendaji wa kata, wa vijiji, tunasema na wakuu wa wilaya, maafisa utamaduni wote mshirikiane na hawa wakuu wa jadi. Wao ndio wenye mikoba, wanajua mambo yanayoendelea. Kwa hiyo kuna mambo mengi serikali moja kwa moja ikitaka kutenda haiwezi, lakini kupitia nguvu hizi za jadi mambo yatatendeka, si ndio? Si yanawezekana na yanafanyika.
Yanawezekana.
Ndio maana mkasema hili jambo lifanyike na serikali iwe, maana nimeona mpaka maafisa wa polisi hapa wa vyeo vya juu wako kuhakikisha usalama jambo hili litokee. Kwa hiyo hii tunapongeza sana uongozi wako kwamba unashirikiana na sasa hii iwe ni mwendelezo.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Ernesto Watson Mwimbi.
Ernesto Mwimbi.
Watson Mwimbi. Ndio.
Ndio.
Ndiye katibu wa tarafa hii ya Usongwe wa Umoja wa Baraza la Machifu
Okay. Baraza la Machifu la wapi?
La Mbalizi.
La Mbalizi.
Utengule Usongwe.
Aha.
Ya.
Safi sana. Kwa hivyo mmeshawahi kufanya matukio kama haya mara ngapi, tuseme ndani ya miaka kama 5 hivi, la kukusanyika machifu au makings, watemi kwa wingi kama hivi? Nakumbuka la mwisho ni kama mwaka gani hivi? Ni mwaka gani?
La mwisho tumefanya mwaka 1900 2008.
2008.
Ya.
Okay.
Ya.
Ya, kwa hivyo wewe anatokea jambo likiwa kubwa sana mnaamua kuitana.
Ya. Kwa mfano vile ajali ikishafuruliza sana tunaitana.
Sawa. Kaona lazima tuje kwa pamoja.
Ya.
Ndio. Ya, na mmeshawahi kufanya kwingine wapi? Labda na nyinyi kama nyinyi mkaenda?
Sisi tuna kanuni moja kama wana Mbeya, hasa kwa ajili ya matukio haya ya ajali.
Ndio. Ndio.
Huwa tunaalikana kati ya machifu wa Mbeya mjini sambamba na machifu wa Mbeya vijijini.
Okay.
Kwa hiyo huwa tunasafiri. Kwa mfano leo tuko hapa, lakini tutakuwa sehemu mbili. Leo tuko hapa Mbalizi, tutakwenda na njia ya Chunya, sehemu inaitwa Mwasekwa. Pia tutakwenda kufanya tambiko kubwa kama hili.
Okay, Mwasekwa. Safi sana.
Ndio, lakini kesho tunakwenda Mlima Nyoka pia.
Kuna mlima unaitwa Mlima Nyoka.
Mlima Nyoka ya.
Aha, kuna nini huko?
Nako kuna ajali zinatokea kubwa sana kama hizi hizi.
Kwa hiyo mnaenda kumaliza.
Tutakwenda kuombea na kwenyewe kule, lakini pia tutakwenda Igawilo. Ya.
Safi sana. Sasa gharama hizi zinatokea zinapatikanaje? Yaani zile fedha za kufanya mambo haya. Maana nimeona kuna Tumeona kuna mmechinja nini?
Kondoo pale pamoja na
Tambiko ni kondoo na kuku,
kuku pamoja na pombe pale zinanyweka za kienyeji za Kipupu.
pombe za kienyeji ndio. Kwa hiyo mnachanga wenyewe.
Yani niseme kwamba tumshukuru Mungu kwamba sasa hivi serikali kidogo inaendelea kututambua baada ya tukio tulioombea mwaka huu niliotamka hapo nyuma.
Aha.
Tumeombea basi ajali zikawa zimepungua kwa kiasi kikubwa.
Okay.
Lakini tulipeana utaratibu kwamba iwe ni endelevu.
Aha.
Baada ya kuwa endelevu, naamini mambo haya yatatokomea. Sasa kulingana na viongozi wao wanabadilishwa badilishwa.
Sawa.
Wale viongozi wa kwanza tulishirikiana vizuri.
Okay.
Vizuri. Sasa wanapohamishwa maana yake anayeingia anasahau kupekua document zile kwamba waliazimia nini kati ya watu wa serikali na mila.
Naanza upya yeye. Aha. Na okay, na wajadi sawa.
Kwa hiyo utakuta kwamba inachukua muda mrefu kuweza kukumbuka kwamba tufanye nini. Kwa sasa wameweza kukumbuka kwamba hivi kwa nini yametokea haya, mwanzoni ilikuwaje? Walipopata taarifa hizi kwamba wazee walikemea na waliombea vizuri, wametutafuta na ndio tumeweza kukaa hapa na kuungana kwa pamoja na serikali kwa ajili ya kufanya tambiko hili.
Safi sana.
Lakini nawashukuru serikali, kitu tulivyowaomba kwa ajili ya matambiko kwa kweli wametusaidia kwa moyo.
Kwa hiyo ni nini hapo tunasema ni wilaya au ni serikali? Ni
Yaani kuanzia ngazi ya mkoa na wilaya nafikiri hao wako ya.
wote watu wameshirikiana. Safi. Oh, hiyo hata mimi lazima nitoe pongezi sana kwa serikali, kwa sababu mimi kwa binti na mwana mama Afrika unaonifuatilia, haya ndio mambo husema kila siku kwamba lazima serikali ikishatambua umuhimu wenu watafanya kazi kwa wepesi.
Safi sana. Ya. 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 Safi sana.
Mmeona tulikuwa Bukoba pia, Kagera, tukakaa kabisa na RPC, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, walileta wawakilishi wao pale wakatambua kwamba hawa machifu ndio custodians, yani ndio wao ndio, yani ndio wahifadhi wa jadi.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hivyo hili na kweli na RPC alitambua, tukawaeleza mfano. Zamani kulikuwa hamna polisi lakini majanga yalikuwa ni machache sana, kwa sababu nyinyi wenyewe mpo na mna nguvu za jadi, mna mikoba yenu, mnajua hili tukifanya hivi aliyetenda ajitokeze, asipojitokeza atapata adhabu.
Ya. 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 Ya.
Kwa hivyo wanaogopa kufanya, na akifanya kweli anapatikana.
Ya.
Kwa hiyo tukasema RPC akishirikiana na nyinyi. Kwa hiyo nalisema hili hata kwa RPC wote wa Tanzania nzima, mwatafuteni hawa watu wa jadi.
Ya. Ya.
Tumefanya research sisi dunia kwamba haya mambo ni muhimu sana. Kwa hivyo ni vyema sana haya mambo yamefanyika. Nafurahi sana na kupongeza kwa kazi yako kama katibu. Hongereni sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana.